Welcome to the broadcast, and our sign language interpreter tonight is Meresha Owiti. Let's begin in the coast, where President William Ruto has begun his tour of the coast in what pundits say is an effort to quell dissent and consolidate his hold onto power amid a wave of recent anti-protests that shook to the core his government. The president arrived in Mombasa last evening to start a 4-day visit that comes at a time when there are sharp divisions in the country after he incorporated the opposition ODM into his government. And as Tobias Chanji now reports, his visit caused a major frenzy with excitement following the nomination of former Governor Ali Hassan Joho as a cabinet secretary.
Even before the ink could dry, President William Ruto was back on his car rooftop, dangling goodies and gauging the crowd after a month-long wave of protests that threatened his presidency. He landed in Mombasa Thursday evening, receiving a rousing welcome at Changamwe, where he assembled his coastal troops from both ODM and Kenya Kwanza. It was here that he explained why he had picked his longtime political enemy, former Mombasa Governor Hassan Joho, a CS nominee for mining, blue economy and maritime affairs.
Na nimesema watu wa Mombasa, jameni, nimekuja kuwaomba munipatie Ali Hassan Joho awe waziri katika serikali ya Kenya.
Apart from Joho, the other nominee from the coast is former Kwale Governor Salim Mvurya. Ruto vowing not to abandon his ally, Aisha Jumwa, was relieved of his docket of gender affairs.
Kwa hivyo nataka nimshukuru kwa uamuzi aliochukua kuipa taifa kwanza na nchi mbele, alafu mambo mengine baadaye.
Serikali huko na kubwa, Mheshimiwa Rais. Twashukuru hawa ndugu zetu Mvurya na Joho, lakini tunasema pia dada yetu huyu, hii serikali yako si kama yangu, hii ina nafasi nyingi. Wewe angalie mahali hapo vile Aisha amesema hapo, na wewe bado pia na yeye awekwe mahali.
Huyu dada yangu Aisha Jumwa huyo hapo, huyo ni dada yangu, na mimi nataka niwahakikishie huyu mama atatembea na mimi sambamba hapa kwa hapa. Huyu mama simuachi bwana, huyu mama simuachi.
He made the remarks while at Watamu in Kilifi. Earlier on, Ruto and his entourage were in Mombasa, meeting the blue economy stakeholders, where he was received warmly by leaders for nominating Joho.
Mheshimiwa Rais, mimi naomba, najua una reward. Najua una reward soldier wako.
Hamna mtu aliyeweza kusimama na kusema Ruto hafai kama mimi. Na hata wewe ulinipangia mbaya sana. Hata jana uliniambia vile ulivyokuwa umenipangia, lakini ya Mungu ni ya Mungu. Mwenyezi Mungu akatujalia mimi nikawa gavana wa jimbo la Mombasa. Mungu akakujalia na wewe ukawa rais wa Kenya.
Mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha Mombasa. Mimi nauliza hawa viongozi sasa ni nafasi yetu ya kuungana, tushirikiane. Nashukuru governors kwa ile kazi wanafanya pamoja na sisi, tuweze kuungana, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
The head of state gave out 1.7 billion checks for 612 groups within the blue economy sector.
Ili niwatangazie tayari tumepatiana fish landing sites 5 hapa Pwani ambazo tutajenga kwa gharama ya bilioni 1,200,000.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.